Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF limetoa maamuzi mazito dhidi ya baadhi ya maofisa habari wa vilabu vikubwa nchini kufuatia mashauri ya kinidhamu yaliyowasilishwa mbele ya kamati ya maadili. Katika orodha yaliyoguswa na maamuzi hayo yapo majina makubwa mawili kutoka vilabu hasimu vya soka nchini, Ahmed Ally wa Simba Sports Club na Ally Kamwe wa Dar es Salaam Young Africans. Kwa upande wa Ahmed Ally, meneja habari wa mawasiliano wa Simba Sports Club, alishtakiwa na klabu ya Yanga kwa kosa la kuchochea umma kwa ujumla kinyume na kanuni ya 73 kifungu cha 4 ya maadili ya TFF toleo la mwaka 2021. Hata hivyo, baada ya kamati ya maadili kupitia ushahidi wote, iliamua kuwa hakuna ushahidi wa kutosha kumtia hatiani. Ahmed Ally anatajwa kuwa hana hatia, hivyo ameachiwa huru. Kwa upande wa Ally Kamwe, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga, yeye alishtakiwa kwa kosa kama hilo hilo, kuchochea umma kwa jumla kinyume na kanuni hiyo ya 73 kifungu cha 4. Baada ya kamati kupokea na kuchambua vielelezo, ilimpata na hatia. Adhabu aliyopewa ni kulipa faini ya shilingi milioni 5 pamoja na kupewa onyo kali la kutojirudia kwa kosa hilo kwa kipindi cha miaka 2. Adhabu hiyo imeanza kutekelezwa rasmi tarehe 16 Aprili mwaka 2025. Taarifa hiyo inaonyesha namna shirikisho la mpira wa miguu Tanzania inavyozidi kuwa makini na nidhamu ya viongozi wa michezo, hususan wale wanaohusika moja kwa moja na mawasiliano ya umma. Mashabiki wa soka, huu ni wakati wa kufikiri mara mbili mbili kabla ya kuchochea mijadala isiyozingatia maadili. Kwa haya na mengineyo, usiache kuwa karibu na mitandao yetu ya kijamii, lakini usisahau pia kusubscribe kwenye chaneli yetu ili kuwa kwanza kupata taarifa, habari na matukio. Mpaka wakati mwingine, kwaheri.